Toka kabisa. Haya, nipo. Usijali mami.
Jesus. What?
Mtoto wangu Angie,
Ndio daktari.
najua kuna vitu zingine ambazo utapiga kelele.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. Welcome or welcome back to Angie B Loyalty Test. And guys, if you have not yet subscribed, just subscribe there and ensure that we hit to 10K subscribers. Na mkumbuke nawapenda tena zaidi ya kuwapenda. And the other day, guys, tuliingia daktari mkali kwa nyumba. We were to remove some of the things kwa nyumba, but there is something that daktari aliniambia na kwa hapa leo atuelezee kwa nini hatukuweza kukuta hiyo siku. Habari yako daktari mkali?
Niko salama Angie B.
Pia mimi niko salama.
Labda
Yeah, niko poa kabisa, namshukuru Mungu.
habari ya kushinda kutoka ile siku ambayo nilikuja.
Mi niko salama. Nilifuata tu maagizo yako vile uliniambia Angie, hatuwezi toa hizo vitu leo, nitakuja kutoa siku nyingine. After umetoa kwa compound.
Okay, tulikuwa tumetoa zile vitu zilikuwa kwa compound huko nje. Tukamaliza, nikasema leo hii ndio tutakuja kumaliza hiyo masaa ambapo nilikuwa nimetoa hizo za nje. Nikasema tuingie kwa nyumba ndio tukamalize hizo zingine.
Ndio daktari.
Lakini wakati niliingia kwa hii mlango yako kufungua ndani, kuna mambo ambayo nilionyeshwa na nikaambiwa hii kazi haiwezi kamilika sasa hivi.
Ndio daktari.
Taweza kuifanya siku ingine. Ndipo leo hii nika hapa nataka kukamilisha hiyo kazi na nikaweza kutoa vitu ambazo ziko kwa hii nyumba yote na nikaweza kuitakaza.
Yeah, daktari. Kwa wakati uliniambia mimi niliweza kuelewa sababu najua kazi yako unaifanya kwa utaratibu, ni kazi ambayo huifanyi kwa haraka na ambao wakati unaambia mtu fuata ya maagizo, akifuata hivyo ndio kunakuwa. Ndio maana mimi nilisema wacha nitulie, kwa sababu kama daktari mkali ameniambia nitulie, mimi ndaweza kutulia kwa sababu mambo mengi unaniambia Angie tulia nikuelekeze. Na wakati napotulia kweli naona mambo yake wakienda shwari. Ndio maana mpaka wa leo hii mimi sikukusumbua, nimengoja hadi sasa hivi umeniambia Angie leo ndio tunamaliza kutoa hizo vitu.
Mimi nashukuru sana kwa kuwa ulikuwa mtulivu na ulikuwa mwaminifu kwa jambo ambayo mimi niliweza kukuambia.
Ndio daktari.
Nilikwambia tulia, mimi niko na mpango wa kufanya kazi yangu, na wewe ukaweza kutulia na ukafuata masharti ambayo mimi niliweza kukupa.
Ni kweli daktari.
So hatuwezi poteza wakati ama muda, sisi tunataka kuingia tuanze kuangalia vitu ambazo zimewekwa kwa hii nyumba yako.
Ndio daktari.
Na kwa hakika utafuata maagizo ambayo mimi sasa hivi nakupatia.
Ndio daktari.
Kwa hii nyumba sitafuata direct mahali vitu ambazo ziko. So tutaanzia kutoka hapa chini.
Ndio daktari.
Nitakwambia moja kwa moja. Fungua hapa, niangalie, tunaenda. Kwa sasa hivi hapa chini najua hakuna kitu yoyote ambacho imewekwa, lakini kuna kitu ambacho nimeagizwa tu nifanye hivyo.
Ndio daktari.
So tutaanzia kwa hapo mahali huko, ndio tuzunguke hii nyumba yako tukielekea huko juu. Na najua hii nyumba ni ya watoto wangu, lakini kuna vitu ambazo zimefanyikana, zimewekwa, zimefanya ni emergency niweze kupanda niingie kwa hizo maroom zenu niweze kutoa hizo vitu.
Ndio daktari.
So tutaamka tu ndio tuanze hizo vitu. So nataka tu upakue hiyo nini kapeti yako tu uifunue tukaweza kuangalia huko tu.
Hapa daktari.
Hii nini iko hapa chini? Fungua tu.
Hiyo ni kitu ya kupaka Cutex.
Ilikuwa yako?
Ya hii ilikuwa yangu daktari.
Isogeze hivi tu.
Nisongeze?
Usijali, leo utaisongeza tu.
Daktari, imekwama chini.
Tulia, tulia. Mami, najua huna nguvu ya kuitoa, na hii kitu mwenye ameweka na nguvu zingine za ajabu. Twende tu, usijali.
Nataka uiname hapa chini, ubegue mkono mpaka chini kama utaona kitu.
Daktari, hapa hakuna kitu.
Haya, kuja tuende. Na hapa chini, nataka ukuje uangalie. Nataka nikusongezee hii kiti, upite hii side nyingine nao uangalie. Haya, fungua kabisa. Haya, sawa. Sasa tunaweza panda kwenda kwa juu mahali vitu ambazo wameweka vitu kwa hii nyumba yako. Naweza nitanguliza? Haya, kidogo tu. Usikuwe na haraka. Haya, msichana wangu twende. Tulia hapo mahali umefika. Simama hapo tu. Usisoke. Hii room ni ya nani?
Hii ni room ya Viana.
Hii ni room ya Viana.
Ndio daktari.
Naweza fungua?
Ndio daktari.
Haya. Hii haina kitu. Nataka unifungulie hapa tu. Haya, achana nayo. Na ile room naona uko chini ni ya nani?
Hiyo ni room ya wageni.
Ya wageni.
Ndio.
Haya. Naweza fungua?
Ndio daktari.
Iko sawa. Na hii room ni ya nani?
Hii ni room ambayo mimi na Brighton huwa tunalala.
Wa. Mimi.
Ndio daktari.
Hii room ni ya watoto wangu.
Ndio.
Lakini sasa hivi kuna vitu ambazo ziko hapa ndani na itabidi mimi mwenyewe niingie.
Ndio daktari.
So naomba ufungue. Haya, tangulia kuingia. Usifunge mami. Usifunge. Angie.
Ndio daktari.
Kuja. Nataka unifungulie huko kabisa. Toa yote kabisa. Haya. Okay. Msichana wangu.
Ndio daktari.
Kwa hii nyumba kuna vitu ambazo zimewekwa mingi sana.
Hapa ndani daktari?
Hapa ndani.
Hii room?
Hii room yako.
Hadi daktari na hakuwa anaingia kwa hii room rahisi.
Mimi unajua hii room haikuwa inaingilika rahisi.
Ni kweli daktari.
Lakini mchawi mwenyewe akitaka kuingia mahali popote, hata kama kuingiliki, yeye ako na uwezo wa kuingia na ako na uwezo wa kufanya jambo lolote kwa hiyo nyumba.
Daktari, unamaanisha kwa hii room kuna vitu ambavyo viko hapa ndani?
Angie, si nimetangulia kwa room ukaniambia hii ni room ya mtoto wako.
Ndio.
Na ile ni room ya wageni.
Ndio ya wageni, lakini sasa hivi Flo Steve ndio analala hapo.
So wakati niliingia room ya watoto nilikwambia aje? Hakuna kitu ambacho kimewekwa huko.
Ni ukweli daktari.
Na wakati nimeingia kwa room ya wageni,
Umeniambia hakuna kitu ambacho kiko hapo.
so wakati nimesimama kwa mlango ya room yako,
Umeniambia kana kwamba hapa kuna vitu ambavyo viko hapa ndani. Ukaniuliza hii ni room ya nani?
okay. So kama unataka kuamini, sogea kwenda huko.
Ndio daktari. Nisonge kwenda hapa daktari.
Sogea kabisa, usiogope. Niko na wewe hapa. So amenyosa mkono tu hivi. Haya. Kwa huu mkono ambao nimekuguza nayo,
Ndio daktari.
kwa sababu sitaweza kuinama nitoe vitu ambazo ziko hapa chini, nataka uiname utoe kitu ambayo iko hapa chini na hii mkono.
Hapa chini daktari.
Chini kusongezea kitu kidogo hivi. Haya.
Hapa.
Hapo chini. Inama tu pole pole.
Ah.
Pitisha mkono tu.
Daktari mimi naogopa.
Usiogope. Usiogope kabisa mami.
Daktari mimi naogopa.
Usiogope.
Daktari niingize mkono.
Ingiza mkono.
Daktari mimi naogopa.
Ingiza tu mkono. Mami, usiingize na hii mkono. Ingiza na hii mkono ambayo nimeifanyia mambo. Ingiza. Ingiza.
Daktari.
Ingiza tu, usijali. Haya, tulia. Haya. Mami, Angie, msichana wangu.
Ndio daktari. Ndio daktari.
Si mimi ndio nimekuja hapa na kukuambia kuna vitu ambazo zimeweka kwa hii room yako.
Ndio daktari. Ni kweli daktari.
Na hii room mimi sijaingia.
Ni kweli daktari.
Ama kuna siku ambayo nimeingia kwa hii room.
Haujaingia daktari.
So, wakati nimeingia kwa hii room, nimeona kuna vitu ambazo zimewekwa hapo chini. Na si hiyo peke yake. So, kuna zingine ambazo tunatoa. Ndio maana nimekuja kuanzia za hapa. Hii mikono hakuna kitu ambayo itaenda ku affect. Na wewe mwenyewe unajua nimekupatia protection.
Ni kweli daktari.
So, nitolee hiyo kitu. Toa, toa kabisa. Haya, nipo. Unaona hii kitu?
Ndio daktari.
Umeona kabisa?
Ndio.
Hii ni picha yako. Ukiwa na Brighton pamoja na girl zenu.
Ni kweli daktari.
Na ukiangalia ndani kuna kitu ambayo imewekwa.
Hey.
Haya, simama kuja.
Daktari, na ingine niachane nayo?
Si utoe sote. Mimi nimekuambia utoe sote. Ngoja kwanza. Tulia. Haya, pole pole tu. Nataka hizo vitu zote ambazo ziko hapo chini usiondoe, usiache hata moja.
Aya daktari.
Tulia kwanza, kuna wasiwasi, kuja kwanza. Angie, mimi nimekuja na wewe hapa.
Ndio daktari. Ndio daktari.
Na vile nimekuja kuondoa hizo vitu, hakuna kitu ambayo itakutendekea.
Ndio daktari.
So nikikwambia chomoa kitu, already nimesha kufanyia mambo. Hakuna mambo ambayo itakutendekea ama hakuna jambo ambalo litakufanyikia na mimi niko hapa.
Ndio daktari.
So nikikwambia wewe toa, wewe toa. Sawa?
Ndio daktari.
Haya, mimi nataka uiname toe. Usijali kwa jambo lolote ama kuna kitu ambayo itaenda kukufanyikia. Haya, wewe inama utoe. Na pole pole tu, usijali.
Hey.
Haya.
Jesus.
Ndio hii ingine.
Ni kama ile tu lakini hii imebadilishwa rangi. Si unaona? Haya. Haya, angalia kama kuna ingine bado.
Hakuna nyingine daktari.
Pitisha mkono tu ufanye hivi. Hii ni kitu ya nini?
Ni kitu ya wipes ya watoto.
Haya. Hii bado ilikuwa moja yao. Angalia tena vizuri.
Hakuna nyingine daktari.
Haya, simama juu. Haya. Kuja. Msichana wangu.
Ndio daktari.
Nimekuambia kuna vitu ambazo ziko kwa hii nyumba.
Wa, yani ni picha yangu nilikuwa na mimba ya Avi na mimba ya mtoto mdogo pia.
Tulia, tulia mami. Tulia kabisa. Usikuwe na wasiwasi yoyote. Na hii ni room yako.
Hii ni mahali naenda kujisaidia ama kuoga.
Angie.
Ndio daktari.
Nifungie kwanza mlango kidogo.
Nifunge mlango.
Acha tufunge mlango kidogo. Okay. Njoo mami kidogo nikuulize.
Ndio daktari.
Sogea hapa. Haya, enda nifungulie huko juu kabisa. Kwa hiyo nini kitambaa. Hiyo mlango inaweza funguka?
Ndio.
Haya, fungua hivi tuone fungue. Haya. Tuingie hapo nje tu. Mami.
Ndio daktari.
Kuna kitu ambacho imefanya mimi nikwambie ufungue mlango. Kwa kuwa hii nyumba unatokanga ukifunga ukienda. Na nimekwambia mchawi mahali popote anataka kufanya jambo, hakuna siku jambo lake anataka kufanya likakosa kufanyika.
Ni kweli daktari.
So hapa amepandia hapa, akakuja akaingia hapa. Kuna siku ambayo umeacha hii mlango wazi.
Ni kweli daktari.
Hapa ndiye ameingizia kuingizia vitu zake kwa nyumba.
Wa.
So funga mlango yako. Niweke mikono tu hivi. Kuna kitu ambacho ni kubwa hapa kinajaribu kujificha, lakini mimi nitajua mahali kiko.
Hapa ndani.
Hapa ndani. Angie.
Ndio daktari.
Hutaki tuone hiyo kitu?
Nataka daktari.
Nimekuambia kivipi?
Niki daktari ni vile nimeshtuka, pole.
Usistuke mami. Niko na wewe. Hakuna kitu ambayo itakufanyikia.
Ndio daktari.
Haya. Kweli nimeona mami. So, nataka unitolee zile mapaki zote huko juu. Kuna kitu ambacho imefichwa hapo nyuma. Na kila siku wewe mwenyewe unapitanga hapa, unatoa hii bag unatumia, unatoa hii bag unatumia, unatoa hii, lakini hujaijua kama kuna kitu iko hapa nyuma.
Hapa nyuma daktari.
Nyuma ya hii bag.
Daktari, mimi ni mfupi kidogo.
Utaweza kufikia? Haya.
Sijui kama utaweza.
Leta hiyo kitu tu utolee. Wacha tu nikusaidie. Haya.
Daktari, nitoe mifuko yote chini.
Toa mfuko kabisa. Sasa tu nikusikie. Usijali mami.
Jesus. What?
Mtoto wangu. Angie.
Ndio daktari.
Najua kuna vitu zingine ambazo utapiga kelele sikufanyikie mambo mabaya. So vile kuna sababu ambayo mimi nakwambia utoe. Kama hiyo kitu ingekuapania ama ingekufanyikia, singekuambia wewe mwenyewe utoe. Na ujue hii mkono yako kuna vitu ambazo nimeweka kwa hii mkono, hata ukiguza hakuna kitu ambayo itakufanyikia. Wow. Na imeifunga na kitambaa ya red.
Ndio daktari.
Haya. Sasa unaweza kuitoa. Pole pole tu.
Hey, ya.
Toa tu pole pole. Haya. Acha tu. Simama hapo tu. Aya. Shuka sasa. Rudisha kwanza hizi bag zako hapo juu. Mimi.
Ndio daktari.
Msichana bado najua tutamaliza kazi. Kuna kitu ambayo imepakia kimoja tu. Na hicho tunataka kutoa. Na sijui nikikwambia hiyo kitu utakuwa umestuka sana. Kwa hakika hapa hakuna kitu ambacho nimeona kimewekwa. Lakini kuna vitu ambazo zimepaki hapa. So naomba tu tutoe hiyo kitu hapo kwanza.
Nitoe kiti hapa.
Kabla mimi sijatoa kitu ambacho nimekuambia ni kubwa ambacho nakwambia mahali iko. Hizi drone ya viatu ya nani? Nani anaweka hapa?
Hizi ni viatu za Brighton the PL.
Na hapa chini
Hiyo ni upande wa viatu vyangu daktari.
upande wa viatu zako. Okay, kuna kiatu ya black iko na madoadoa ya white. Hiyo kiatu kuna kitu ambacho imewekwa ndani. Nataka ufungue na uuze hiyo kiatu, nitolee kitu ya white, kiatu ya black iko na madoadoa ya white. Kuna kitu imewekwa ndani.
Kiatu changu ama kiatu cha Brighton?
Si nimekuambia kwa hii mkono ni hii, umesema hii mkono ni ya saidia nani?
Ya viatu vyangu.
Hiyo. Haya.
Hiki daktari.
Hata hiyo ukiangalia hakuna kitu ndani. Sawa, hii iko na madoadoa ya white lakini sio hiki. Panda juu. Angalia. Hiyo ni black mami.
Wewe iko na madoadoa ya white?
Ni black na hiyo sasa.
Hii daktari.
Toa hizo viatu. Toa hizo. Haya. Wekelea hapa. Haya, ingiza ndani tolee kitu iko hapo. Hebu anza na hii kiatu. Hii haina. Si ndio?
Ndio daktari.
Haya, rudi soko. Haya, niangalie kwa hii kiatu. Kuna kitu umeguza?
Ndio daktari.
Haya, kitu fungua tu hivi. Haya, unaweza kutoa sasa. Tulia. Najua watu wasikuja kufikiria mimi ndio nimeweka hizi vitu. Mimi mwenyewe wakati nimekuja kwa hii room.
Hujai kuja kwa room daktari. Ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye room yetu.
Wakati nimeingia nikaenda wapi?
Huko kwa ukaniambia nifungue dirisha zote.
Haya, wakati tumeangalia mara ya kwanza nimetoa kitu wapi?
Huko chini ya ile kioo yangu sasa hiyo mira ya kujiangalia.
Ukatoa vitu zote ambazo zilikuwa huko.
Ndio daktari.
Wakati tumetoka huko tumekuja wapi?
Mwaniambia nipande huko juu mahali handbag zangu zimepangwa, kuna kitu ambacho kiko hapo. Oh.
Tumekuja na wewe, nikakwambia ufungue huko, si ndio?
Yeah. Yeah, ndio daktari.
Nikakwambia kuna vitu ambazo zilikuwa zinafanyika kwa hii mlango wakati ulikuwa umesahau.
Ni ukweli daktari.
Najua mami umechanganyikiwa. Tumekuja nikakwambia ukaingia huko.
Ndio daktari.
Ukatoa zile mabegi zako zote, ukaangalia, ukapata kuna kitu ambacho imewekwa huko.
Ni ukweli daktari.
Nimekuuliza hii bado kwa juu hapa nani anatumia? Umeniambia ni mzee anatumia.
Ndio daktari.
Na hii ya chini nani anatumia? Ukaniambia ni wewe.
Ndio daktari.
So nikakwambia niangalie kiatu ya black iko na madoadoa ya nini?
Ya white.
Ya white.
Ndio daktari.
Hii kiatu ukiangalia si ni ya black?
Ndio daktari.
Iko na maua ya white white.
Ndio daktari.
Na hiji nini iko ndani?
Mi sijui daktari.
Ni kitu ya red.
Ndio.
Lakini huwezi jua nini iko ndani.
Ni kweli daktari.
Haya, ichomoe. Chomoa kabisa. Haya, chomoa tena. Good. Haya. Usikuwe na wasiwasi.
Hey.
Haya, rudisha kiatu yako.
Wa? Maisha yangu kweli.
Haya, sasa funga. Ami, nimebakiza kitu moja ambacho najaribu kuangalia mahali iko na tutatoa.
Ndio. Ndio daktari.
Haya. Angie.
Ndio daktari.
Simama hapa.
Nisimame hapa?
Simama hapa. Mimi mbona unajua nimekwambia simama hapa?
Hapana daktari.
Hiyo kitu ambacho nilikuwa nakwambia, kuna kitu imewekwa hapa kwa hii mattress yako, kwa hii kitanda yako.
Kwa mattress?
Hapa chini ya mattress mami. Uniamini?
Daktari, mpaka mtu anakuja kufungua mattress yake vitu chini ya mattress.
Nimekwambia mchawi ni mchawi. Na mchawi akitaka kufanya kitu yoyote, yeye hufanya. Hata jali. Mami, angalia huko ulikuwa unaenda unajiangalia na kioo.
Ni kweli daktari.
Si aliweka kitu huko.
Ni kweli daktari.
Hapa anajua unatumia mapek sawa hapa.
Ndio daktari.
Si aliweka kitu huko.
Ndio daktari.
Tukikuja hapa anajua unafanga kiatu yoyote hapa.
Ndio daktari.
Lakini si aliamua kwa kiatu moja akaweka dawa kitu huko.
Nikawa daktari jua wakati nilikuwa na mimba sikuwa navaa heels sana.
Haya. So amekuja kwote ameweka hapa.
Hapa daktari.
So najua utaweza kuinua hii mattress na kuweza kuangalia nini kiliko ndani. So mimi nataka nikusaidie kwa hapa, niinue na wewe kitu ambacho utaona utakitoa na utaonyeshana. So kwanza nitolee hii. Haya. So uko tayari?
Ndio daktari.
Haya.
Hey!
Nitolee hizi vitu.
Kai, mpaka imeandika jina langu.
Usijali. Usiwe na wasiwasi kushika mami. Hii ni kitu ya kuchukua tu hivi. Naona umeogopa sana. Naona hivi? Haya, nichukulie. So hii imeandikwa jina yako.
Angie B must die. I promise.
Si unaona? Angie B must die.
Hey.
Jesus Christ.
Na hii imefunguanishwa. Angalia. Naona vitu zimewekwa hapa. Angie B. Hizi vitu mimi nataka tuteremke nazo. Kama kuna maswali ya kuniuliza, na mimi niko tayari kuexplain hii ni nini na hii ni nini, moja sote pamoja. So, uko tayari kwa sababu hii ni room ya watoto wangu. Na vitu ambazo zimefanya mimi niingie kwa hii room ni hizi. Na nikishaondoa sote, naweza kuniruhusu tukaingia huko chini, tukaweza kuzungumzia huko. Na usijali mtoto wangu. So, wacha nisibebe mimi mwenyewe, ndio tukaeleweze kuelekea mahali huko chini. Haya. Nifungulie hapa tuende. Ami, tuongozane tu tuende.